Achana na sababu ambazo nimezungumzia, lakini pia sababu hii ya kuwa mlalamikaji dhidi ya mke wako ama mpenzi wako dhidi ya mahusiano yako ya nyuma, jambo ambalo linaboa sana kwa wanaume. Lakini pia kuna hili lingine, mwanaume king'anganizi mwenye kuhitaji zaidi na zaidi. Mwanaume analazimisha kupigiwa simu kila baada ya lisaa katika siku. Imagine, kila saa baada kwa siku, kila saa ama kila baada ya lisaa eti analalamika kupigiwa. Utadhani yani tuseme kwamba maybe hata sio mke wako, pia sio mke wako, hajawa hata mke wako. Hebu jaribu kutafuta cha kufanya mwanaume, uwe busy kidogo na mambo yako. Hamna kitu kinakera kama mwanaume ambaye wanawake watafikiria na kumdhania hana kingine cha kufanya zaidi ya kufikiria mwanamke, kufikiria wanawake ama kufikiria mapenzi. Mpe muda mpenzi wako, mpe muda mwenzi wako wa kukumisi ili akuze hisia zake kwako inavyotakiwa. Mpe muda, sio kila muda unalalamika wewe mwanaume eti kutaka kutafutwa. Hauna kazi nyingine kufanya. Kuwa busy na swala lako, kuwa busy na mambo yako mengine, na upate muda ambao unaweza hata ukimtafuta mwenzi wako unaweza ukasema nimekumisi. E bwana, utamwambiaje mtu umemisi wakati mmetoka labda mmeachana tu lisaa ama masaa kuzungumza? Mpe muda wa kukumisi, mpe muda wa kujenga hisia katika maisha yake dhidi yako. Ni swala jema sana. Langu jina ni Raymond William, unaweza kuniita Papa Ray Blessing. Twende sote mpaka tamati. Hii ni Radio 5.